Naitwa Deogratias Matthew na najishughulisha na kuuza jezi hapa Sabasaba sokoni. Jezi inayofanya vizuri ni ya Arsenal. Na ni kiulimwengu ukifuatilia takwimu, yani kwenye mitandao, kwenye chanzo chochote kile ambacho unaweza kuona vitu vya nje, utaikuta Arsenal inafanya vizuri. Utaona jezi kama ya Leicester City ile ya pink inafanya vizuri, na timu zingine kama na ni Tottenham pamoja na kutofanya vizuri yani kisoka, lakini jezi inafanya vizuri sokoni. Na Chelsea yani zinafanya vizuri kulingana na matokeo yanapokuwa yamefanya vizuri, nayo inafanya vizuri. Msimu huu ndo Arsenal, lakini misimu mingine Arsenal ikifanya vizuri nayo inakuwaga inapanda. Manchester ndo mara nyingi huwa inafanya vizuri kwa muda mrefu.
Katika msimu huu Manchester vipi?
Manchester inasuasua kwa sasa, ingawa jezi yake ni nzuri kwa muonekano, lakini nadhani ikifanya vizuri nako itakuja kufanya vizuri huku sokoni. Kwa Liverpool sio mbaya, inaenda si sana na si kwa chini sana, hapo katikati, yani 50 kwa 50.
Hispania?
Spain, Madrid inafanya vizuri, Barcelona inafanya vizuri. Nyingine huko hazina sana majina, kwa hiyo inategemea na matokeo mazuri itakavyofanya uwanjani na huku inaongeza mashabiki, kama ilivyo kwa Ajax ilivyofanya vizuri mwaka jana kwenye UEFA, huku nako ikaanza kuuliziwa sana. Italia, Juve kama kawaida huwa wanafanya vizuri, ukiacha akina Roma wanauliziwa uziwa Inter Milani, wale wengine kwa Italy sana sana ni Inter na nani Juve ndo wanaofanya vizuri zaidi.
Ujerumani vipi?
Ujerumani Bayern kwa mbali, Dortmund kiasi fulani. Akina Leverkusen hao bado mpaka wafanye vizuri ndo na huku sokoni wanafanya vizuri.
Vipi kuhusiana kwa ndugu yetu Samatta pale Ubelgiji, vipi hawauzi?
Ubelgiji labda inauliziwa ile ile ya Genk. Huko timu zingine huko hata sie wauzaji unakuta hata hatuzifahamu. Tunajua ile KR Genk ya Samatta na ile nyingine tu peke yake.
Kuna timu yetu sasa tukizungumzia hapa jijini Dodoma, Dodoma Jiji FC, vipi jezi zake tayari mmezipata na vipi watu wanaulizia?
Hapo nadhani wakiziweka sokoni zikapatikana kiurahisi nazo zitapendwa, kwa sababu pia kweli bila kuonekana watu hawezi kuzijua. Nadhani yani unajua soko linataka kujitangaza, ikijitangaza ikionekana nayo itauliziwa. Mikakati yao kama ni sehemu ya kuuza jezi pia waimarishe matangazo na kuzionyesha ili zionekane, maanake watu hawezi kutafuta wasichokiona.